No, you see, first of all, Kikuyu Mau Mau. There's no way Mau Mau would have been
A police officer working for the colonial.
working for the colonial government loyally. Because hawa already walikuwa wanapigana na mkoloni kwenda kabisa, ondoka, ichukue. So they had to get other tribes into the armed forces wawasaidie to suppress the uprising. You see? So wale many of the Kenyans and many of the other tribes did not understand what freedom and uhuru was all about. Na vita ya Mkikuyu na Mzungu ilikuwa ya nini? No, they didn't. Nobody was there to explain to them. You see? Lakini those are the ones who are being used, recruited in the armed forces, and they deliberately said no Kikuyu should be recruited. Recruit a Kalenjin, those who did not understand what is war about, Wasomali, who did not understand also what is Uhuru was all about. Walikuwa naambiwa hawa watu wanataka kumaliza kila mtu, wachukue kila kitu. Luos the same, and they were given opportunity. Unajua hakuna mashule yote ilifungwa in Mount Kenya region. There were no schools during emergency.
People are not going to school.
No. I'm telling you, kule, that's why in Nyanza wale walikubali kwenda shule and they were allowed to, wakasoma kabisa. That's what they were ahead. People like us. I myself did the school certificate, my school certificate at the age of 23, 23 years. After shule
Ilirudi baadaye.
ilirudi baadaye. We were late. Hata mimi sikuenda Yeah, hata mimi sikuenda kwa standard 1 na 2.
When some people walikuwa wameachana nayo.
No. I was too big. Nilienda kwa standard 2 kwenda mbele. Yeah, I didn't go to standard 1. You see? So that's the tragedy we had in this country at that time. So some people went ahead and others were left behind. You see? So unfortunately mzungu hata hawa alichukua hata hawa Kalenjin hakupeleka mashule huko mingi. No, hakuwa anasoma. Alikuwa tu wacha ingie apate bunduki. Yeah, waenda huko kwa Mkamba, patia yeye bunduki. Hiyo tu.
Na nini ilikuwa so special with especially our Kalenjin brothers kukua kwa polisi? Because we've grown tunajua tu askari ni polisi, askari ni Kalenjin. Nini ilikuwa so special about Kalenjin so that wako wazuri sana kufanya kazi ya polisi?
You see, hawa walikuwa naona askari. Ukienda huko utakuwa mkubwa na pigiwa saluti. Na nini na nini na nini. That's how they used to be. Na wengine walikuwa wanachukuliwa kule tu, naambiwa iko mahali mnaenda kazini. When I was in Kiganjo, I can tell you one incident. Hawa walikuja recruited in the police and they had no idea what is war about. Mtu mwingine aliwachwa huko nyumbani, alikuwa anashuka tu na kuja kwako. Kwa Kiganjo wakati walikuja, then they were being issued with uniform. Mashati ya ile ya mkono mrefu, mkono mrefu, together with the trouser. Yeye anachukua shati naweka hiyo, hajaona hii kuwekwa tena. Anaweka kwa mkono mrefu. You see, ndio nakwenda kumwambia hapana, hiyo hii ndio unafaa kwa suruali, kwa mguu. It was like that because nobody was, they didn't want the colonials didn't want people to go to school. No, they didn't encourage it. Even the people who, actually the people who encouraged that education were missionaries. You see, missionaries came with that elimu. Wakiwa wanasoma ndio wajue hata kusoma Bible. You see, that's how some of the tribes went ahead, especially where missionaries built. Walikuja na hiyo elimu, na wale wengine walikuwa kwa kichaka walipata, had they opportunity ya kusoma hiyo? No, they didn't. So, very interesting. Yeah. Kama sisi tulichelewa because we were in Rift Valley. And Rift Valley, all of us were repatriated to Kikuyu To the reserve here. Kufika reserve, all the independent schools had already been banned by the colonialists. Hakuna shule ya kusoma. So we stayed at home 50, from 52 all the way to about 54. That's when we are getting a few missionary schools, primary school being built. Yeah.
Between that time, was there demand for this education?
No. People are looking after the survival at that time. Survival, chakula ya kula. Hakuna mambo ya elimu ya nini? And who is interested in that elimu? Mzungu hataki hiyo, you're not interested. Yeah.
You see, nilikuwa nikishangaa kwa sababu tuko na hii polisi ya Kiganjo
Yeah.
na hiyo ndio inajulikana sana in the country. How did they decide that they'll have a college here in Kiganjo?
Kenya Police College.
Yeah. How did it start?
I have no idea. Yo, Kenya Police College mkoloni tu alianza bado, perhaps alikuwa hata kiwanja mzuri hapo. Si walikuwa na hewa ya hapa ni mzuri Kiganjo and so on and so on. So it's just a site perhaps they considered and perhaps depending na yule mkubwa kubwa alikuwa kule. You see, wale wakubwa wa police, the areas they wanted. Unajua hapa ilikuwa area hiyo ilikuwa wazungu tupu. Kieni. Yeah. Kieni ilikuwa wazungu, masettlers.
No, that's why kuna hizo mashamba flats kubwa kubwa.
Yes, kubwa, ndio. Hiyo yote ilikuwa
They are taken hizo zote nzuri nzuri.
yote hii land yote kutoka Chania River hapa Nyeri all the way to Nanyuki. Hiyo kwenda round yote hiyo tu kwa wazungu wote. Kuzunguka huko mpaka Nyandarua yote. You see, they settled in those areas after the whole area was declared ya mzungu. After the whole the people who are grazing there, Masai. Hiyo area ilikuwa ya Masai yote until 1911 when Kina Lenana signed an agreement with the mzungu. Hao wote wa Masai wote warudi, watolewe huko, watolewe huko, because when you hear Ol Kalou, that is a Masai name. You see? Went all the way Naro Moru, Nyeri, Mweiga, all the Surusuru, yote ilikuwa Masai area yote. Na until 1911 when they were moved to South Railway, wakaenda mpaka Narok. Even some of my clan walienda huko because we had to, Masai na Kikuyu walikuwa together, walikuwa wanapigana tu wizi wa ng'ombe hiyo tu. Yeah.
Ilianza kitambo.
Yeah, ni ya kitambo hiyo ya ng'ombe na wasichana. Yeah, nachukua watoto kidogo nalea, tunalea hapa tu. Many families have got Masai blood all over. Naenda Mathira, hii Tetu, hapa Othaya, iko many wako relatives huko Narok. South of the railway, 1911.